DZIIM Online, tunahangaika na YouTube na Instagram na Twitter, tukasogea sogea tukafika kwenye TV. Sasa hivi tuna DZIIM FM Morogoro 93.1. Tunashukuru StarTimes kwa kutupa nafasi ya kuwepo kwenye platform yao ya TV kwenye kingamuzi cha kisebuzi cha antena channel 110 na chadishi 201, na kwa ushirikiano wao tumeona bora na sisi tutoe ushirikiano wetu kama DZIIM TV kuwapa nafasi online media zingine ambazo zina vipengele vao, labda vipindi vyao wangetamani navyo vionekane kwenye TV ili wasionekane online. Kama hapa naona kuna Bora Media, Minutes TV, Bora TV, Karima Story, Mwendokasi. Kwa hiyo nadhani kama una kipindi chako kitatengenezwa, mtakitengeneza na mnataka kupata platform kuweka kwenye DZIIM TV na nyinyi muweze kupatikana kwenye visebuzi vya kuonekana vya StarTimes, mtapata kumuona Bwana Josh, program manager, mtapitia vipindi vyenu vitasailiwa, vikiona vinafaa basi mtapewa platform ili na nyinyi mkaweze kupata matangazo. Tunagawana umaskini, ndivyo tunaona ndio kitakuwa cha muhimu zaidi. Na kingine niongelee StarTimes. StarTimes ni watu wenye mchango sana katika media za Kitanzania sana. Wanajaribu kutoa platform kwa watu wengi sana. Hata nyie ambayo unaona kabisa mimi naweza nikatengeneza program ya TV yote, DZIIM wakitaka kunipa kipindi kimoja akinitosha, nataka na vipindi vingi. Nadhani Juma Sharobaro yuko hapa. Wana platform nyingi za kuweka kwenye kipindi vyao vya StarTimes. Akiona kama kipindi kina uwezo na kinaweza kufanikisha kufika ujumbe kwa jamii na hakina matatizo, basi nadhani Bwana Juma hamna tatizo hilo, si ndio bwana? Kwa hiyo StarTimes sio wachoyo na wako kwa ajili ya kushirikiana na sisi katika nafasi moja au nyingine ili kuweza kufanikisha na kuweza kuzisaidia familia zetu ili kujikwamua katika matatizo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo sisi DZIIM baada ya kuona tumestruggle sana kwenye online, tukaona sio tabu, basi kwa platform hii tulioipata tujaribu kushare na online TV zingine ambazo zenye tija nazo wana idea kutengeneza vipindi lakini bado hawajaona kuweza kumiliki TV au namna gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa hilo swala.
Nashukuru StarTimes kwa ukubwa wao na vile sapoti ambao wanaitoa kwenye media za nchini Tanzania. Unapopata nafasi ya kusema kama hivi, unatakiwa uyaseme ambayo pia yatasaidia taifa. Mimi nikiwa kama mdau wa maendeleo na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, nawashukuru sana StarTimes. Kule kwenye jimbo langu mnaonekana vizuri sana. Lakini sisi wana Morogoro tunaomba mje mfanye activation na mje mtuletee vitu zaidi na zaidi, kwa sababu naamini sisi Waruguru wa Morogoro tunataka kuona vipindi vyenu, lakini pia tunataka kuona vitu tulivyo navyo vikionekana duniani. Sasa ili vionekane, tunawakaribisha StarTimes. Of course, nilizungumza na Josh pamoja na watu wa DZIIM, ndio maana mkaanza ile ya shamba ya sokoni. Nawapongeza sana. Lakini la mwisho si kwa umuhimu, vijana waandishi wa habari, unapopata platform kama hii leo hii, hata juzi Mheshimiwa Rais amesisitiza watu kupata elimu. Tunaona leo hii hapa sisi wote hatujavaa barakoa, mwenzetu amevaa barakoa. Haimaanishi kwamba sisi ni wazima yeye mgonjwa, ila inaweza kawa sisi hatujapata elimu. Tupate nafasi, tutumie media zetu kuwapa elimu watu kwenye swala zima la polio. Wenzetu Uingereza leo hii wanajaa uwanjani bila barakoa ni kwa sababu hawachanja. Na sisi kwenye kumsaidia na kumsupport Mheshimiwa Rais kwenye kile alichokianzisha, kama media tunaomba mpate nafasi ya kuelimisha watu, kuelimisha jamii kwenye swala zima la tatizo la polio. Waswahili tunaita uviko. Hili likiwa kubwa kwetu sote, itatusaidia watu wote kukutana bila barakoa na pia kutembea kifua mbele kwamba kwa ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutusapoti na kutuletea kinga imekuwa imefanikiwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana DZIIM na mimi ni part of DZIIM, nashukuru. Lakini ndugu zangu, nimependezwa sana na hizo zawadi, lakini mwamba ngoma huvutia kwake. Salamu.
Kweli tunafurahi sana kwamba DZIIM TV inaweza kuwa kwenye platform ya StarTimes. StarTimes inafunika nchi nzima ya Tanzania na kwenye decoder ya antenna na pia decoder ya dish. Kwa hiyo idadi ya wateja imefikia zaidi ya milioni 2 na pia kwenye application ya StarTimes On imezidi milioni 2 na laki tatu hivi. Kwa hiyo leo nafurahi kutangaza pia DZIIM TV itakuwepo kwenye app ya StarTimes On. Kwa hiyo coverage ya DZIIM TV itakuwa kubwa zaidi, haijalishi kwenye TV au kwenye simu. Kwa hiyo leo pia nimeona vipindi vipya vimetangazwa na DZIIM TV, na sisi tumebahatika kushiriki pamoja na DZIIM TV kutoa zawadi fulani ambayo inaweza kuwa kwa wiki 4 zijazo. Kwa hiyo sisi baada ya wiki hizi 4 tutashirikiana na DZIIM TV kutoa hizi zawadi na kutangaza rasmi kwenye DZIIM TV. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kutazama DZIIM TV na kununua decoder za StarTimes katika maduka yetu yote ya nchi nzima na mawakala yote. Karibuni sana.